Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbirian Sara ameamua kutangaza mapigo kwa Harmonize, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza ameamua kufanya hivyo kama sehemu ya kujibu mapigo ya yeye kuchitiwa na Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa wale ambao labda kuipata nafasi ya kuweza kufahamu ni kwa namna gani ambavyo Harmonize alimcheat Sara na kuja kupata mtoto wa nje, basi mimi niko tayari pia kuweka karibu na hiyo story, lakini kabla sijafanya hivyo, naomba niupeleke tu straight kwenye akaunti ya Sara, ambapo Sara ametangaza rasmi kuachana na Harmonize kwa sababu Harmonize ameamua kumcheat, na akaandika pia ujumbe mzito kuhusiana na vitu ambavyo Sara alikuwa akimdhamini Harmonize na namna ambavyo pia Sara alikuwa akipambana kuhakikisha kwamba penzi lake na Harmonize linakuwa penzi kweli, ili yote yaweze kuwa maisha yale ambayo yeye kwa upande wake alikuwa anayategemea. Aliandika hivi kwenye akaunti yake ya Instagram: Jamani, mimi niliolewa na wewe kwa sababu tu nilikupenda. Yaani wewe ulikuwa ni kila kitu kwangu, na nilikuchagua kama ulivyokuwa na kukupa mapenzi yangu yote, na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe haukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nilifikiria hapo mwanzoni, na kiukweli wewe hauna adabu kwa mtu yeyote yule, na ukujua kumtunza mwanamke kama mimi au kujivunia kuwa na mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na haujui kuheshima watu, na haujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti kila inapoitwa leo. Hakika muda mwingi nimekuja kugundua kuwa wewe ni muongo na ni mtu wa bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano. Hakika nimepitia mengi kwenye haya mahusiano. Lakini sijapitia mengi kwenye haya mahusiano tu, nimepitia mengi kwenye haya mahusiano, lakini kwenye ndoa pia. Na kama nikiviweka vyote hapa, basi kila mtu atashangaa sababu unasuka tofauti kabisa. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa, ila kiukweli hujawahi kushukuru hata siku moja kwa niliyokufanyia. Na kwa sasa naomba niseme tu, umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, lakini kwa sasa nitazingatia maisha yangu tu. Ubarikiwe. Na sasa upo na muda wa kumfanya mwanamke unayemhitaji, na unao muda mzuri tu kwa mwanamke yeyote utakayemhitaji njiani kwako. Mimi naomba nikushauri jambo moja tu. Jifunze jinsi ya kuthamini na kuheshimu kile watu walichokufanyia. Mwana Hasbibion Sara akaandika hivyo, lakini baadaye akaamua kuja kutiririka kwa lugha ya Kizungu, ambapo kwa kile ambacho alikuwa ameamua kukiandika kwa lugha ya Kizungu aliandika hivi: I married you 'cause I loved you. You were everything to me, and I chose you just the way you were. I give you all my love, and I did my best for your happiness, but it's something that you didn't do for me at all. By the way, I found you were completely a different person, and you don't have any respect for anybody.
You didn't even know how to keep a wife like me or to be proud of one person who gave you a good life. And you don't know how to respect even people who really do love you and the ones that who are there to support you. Most of time I found out that you are just a lie and a fake person at all. I've been through a lot in this fake relationship and this ex-melody life, and I told you, if I pull all here, everyone will be shocked because you have another face. Kabisa. Akagonga na Kiswahili ndani yake. You always put mask on your face. I don't even have more words to say and speak for now. You didn't even appreciate what I did for you. And now, Harmonize, it is too late. Life will teach you the lesson that you deserve for what you did. And now, let me just be focusing on my life. Be blessed now, and you have all the time to be with any woman on the way. And I advise you, learn to appreciate and respect what people they do for you. By the way, Mwana Has Bilioni hapo ninatia nanga, lakini kwa kile ambacho amekiandika Sara, nimesoma straight kile ambacho alikuwa amekiandika, na ni moja kati ya jumbe nzito ambazo amezitoa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba hakuna cha Harmonize bila Sara, na of course we know that ya kwamba moja kati ya watu ambao Harmonize alikuwa anatangaza ya kwamba ni supporters namba moja kwenye maisha yake ni mrembo wetu Sara, lakini pia moja kati ya watu ambao Harmonize alikuwa akisimama na kusema kwamba this is my life alikuwa ni Sara. Sara right now hayupo tena kwenye mahusiano mazuri na Harmonize kutokana na sababu ambazo tayari ameshazitaja. Sababu ya msingi ni kwa sababu inaonekana Harmonize alikuwa akimcheat, na Sara anakuambia I didn't know that you have a fake face. Yani alikuwa na sura ya kitofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anategemea. Hayo ndo maneno ambayo Sara ameyaongea, na yangu kazi of course ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nikukaribishe kwa ajili ya kuzipokea update zingine hapo baadaye ambazo nitazisogeza kwa ajili yako. Endelea kutune in na kuwa sehemu ya Has
Listen to the whispers of the fallen leaves and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
Has Video.
Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again.
Usisahau kusubscribe, kulike na